Ndio.
Lakini kwenye comments na baadhi ya watu pia walisema okay, umetumia hekima kuzungumza, umefanya vizuri kuongea ukweli, lakini pia walitamani basi uyamalize na baba tu hata kama amekosea na nini.
Kwanza wanasema mzazi akosei, si ndio? Na mimi binafsi ilifika point ilibidi niongee kwa sababu tangia mnijue kwa miaka mingi sijawahi kuzungumzia haya mambo.
Yeah.
Kwa sababu naamini katika haya maisha yetu sio kila kitu kinatakiwa kuja pia kwenye media, kuja public, kwa sababu at the end of the day mtu wa media yeye anachojali ni content, umeelewa, na traffic.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza hata asiangalie sana wewe itakuathiri kwa namna gani, umeelewa? Lakini sasa situation ilivyotokea ilibidi nijaribu kutafuta namna ya kuihandle, na bado issue tunaendelea kuihandle kifamilia, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, lakini it's not a big deal, umeelewa? Na kama ulivyosema, ndio maana mimi sijabadilisha jina, umeelewa? Ningeweza labda kujitokeza na kusema bana huyo labda mzee anayezungumza hivi na hivi simjui au nini na nini, lakini niliongelea kitu cha ukweli, umeelewa? Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ni issue ambayo tunaihandle kifamilia na mambo yataisha tu.
Okay, kwa hiyo mmekuwa mkiwasiliana na baba baada ya pale?
Bado tunatengeneza mazingira, lakini tutawasiliana, yani hiyo sio shida, sio shida sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Mwijaku vipi, mmemalizana?
Mimi sina shida na Mwijaku, naweza kusema, lakini ni vizuri tunapokuwa hata kama ni marafiki washikaji, hata kwa watu wa media sometimes ni vizuri kuheshimu mambo hususan kama ya kifamily na nini, umeelewa? Kwa sababu hujui kitu unachoweza kukifanya kinaweza kuleta athari kiasi gani, au wewe unaweza ukatengeneza kwako ikawa ni content ukafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day ikawa inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi siku zote nimejifunza ni mtu wa kusamehe, na naamini pengine kwenye kuumwa kwangu pale nimejifunza vitu vingi sana kuhusu maisha, kwamba leo upo kesho haupo. Kwa hatuhitaji sana kuishi kwa vinyongo na kuishi kwa uadui na nini, na huwa naamini kwamba inawezekana tusiwe na ukaribu tena, lakini sio kwamba labda nina tatizo na wewe, lakini tunaweza nikaamua labda nikuweke pembeni kwa sababu ya kuona kwamba pengine usije ukanikwaza tena.
Okay.
Lakini sio kwamba na shida naye au nini.
Sawa.